Jamaa za watu sita waliouawa Mandera zilifika hapa asubuhi na mapema, shughuli ya leo ikiwa ni kutambua iwapo wapendwa wao walikuwa kati ya maiti sita zilizosafirishwa kutoka Mandera hapo jana. Na kwa wengi uzito wa janga lililowakumba likipelekea machozi. Na shughuli yenyewe ilipokamilika, maiti yote sita ilikuwa imetambuliwa, walioaga dunia wakitambuliwa kama wachimba migodi John Ndegwa, Duncan Ndegwa na David Munene, Evans Haraka na Levis Mwalimu waliokuwa wakifanya kazi na shirika lisilo la serikali la Islamic Relief na mwanabiashara David Chege. Hana Njeri kutoka Kandara, kaunti ya Murang'a, aliyefika kutambua maiti ya mwanaye David Munene, anamkumbuka mwanaye kama mwana wa kipekee.
Alikuwa mtu mzuri, mzuri kabisa. Na nilikuwa nampenda sana.
Hiki ni kisa cha hivi punde cha shambulizi la aina hili eneo la kaskazini mashariki, na baadhi ya jamaa wanahoji kuwa serikali yafaa kutilia mkazo wa usalama kuzuia mashambulizi zaidi.
Lilikuwa ni kama funzo ama lesson kwa watu ambao wanashikilia mambo ya usalama kujaribu kuangazia kuona kuwa non-residents ama non-locals wanapewa usalama wa kutosha.
Serikali hata hivyo imeahidi kutoa msaada kwa familia hizo kuwezesha kukamilisha shughuli za mazishi.
The director, National Disaster Operations Center, retired Colonel Kegodo, was here last evening, and he said that he will ensure that he facilitates the families to receive the finance support from the national government, whereby the families be given to assist them in the final process of taking these families to their locations for burial.
Victor Kenani, Citizen Nipashe.